Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika jukwaa letu la wazi ambalo linatukutanisha ili tuweze kushirikishana machache kati ya mengi yanayohusu safari ya maisha hapa duniani kiroho na kimwili. Wewe uliye katika mahusiano ya uchumba ama maisha ya familia kwa maana ya maisha ya ndoa, karibu katika mjadala huu. Yawezekana ukawa msaada kwako ama ukawa tiba baadhi ya mambo fulani ambayo yanatokea katika hayo mahusiano. Katika makundi haya matatu, ni kundi gani ambalo wewe umesimama? Moja, kundi la kwanza, watu ambao hawashikiani simu, kwa maana ya kwamba kama ni mwanamke hushiki simu ya mume wako ama simu ya mchumba wako. Kama ni mwanamume pia hushiki simu ya huyo mchumba wako, na ama kama ni mke wako basi hushiki simu yake. Si kwa mabaya, lakini mmezoeshana namna hiyo, kwa maana ya kwamba unaweza ukaingia huko kwenye simu na ukakutana na madudu ambayo yakakuponda moyo. Hilo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili, mke wako ana wivu juu yako na wewe una wivu sana juu yake. Hilo ni kundi la pili. Na kundi la tatu, yani bora liende, kwa maana ya kwamba atembee na fulani sawa. Hata kama atakwenda kule atatembea na mtu atazaa mtoto ambaye ni wa nje huko, na imeshajulikana kama ni mtoto wa nje, hakuna shida na sio kesi sana. Sasa katika makundi hayo matatu wewe uko wapi? Kuna jambo moja ambalo limenisukuma nizungumze mimi na wewe, yawezekana likakusaidia kwa namna moja au nyingine. Katika mahusiano, kila ndoa na kila mahusiano yana tabia yake. Kuna watu ili waweze kusafiri pamoja, ili mahusiano yao ama ndoa yao iwe na afya, lazima kila mmoja apuuze simu ya mwingine. Hiyo ni ndoa ya namna hiyo. Toka msingi wao wa mahusiano ulipoanza, hawashikiani simu, kwa maana ya kwamba wakianza kuingiliana kwenye mawasiliano, huyu anaangalia simu ya mke wake na huyu anaangalia simu ya mume wake, ndo mwisho wa ndoa. Lakini kuna familia ama ndoa ambazo zimejengwa katika wivu. Kapiga nani? Kwa nini amepiga? Alikuwa anatafuta nini? Zimejengwa kwa namna hiyo. Hawa watu nao wakipuuzana, kwa maana ya kwamba bora liende, ndoa hiyo inavunjika. Kuna ndoa ama mahusiano yamejengwa katika ushirikina. Watu hawa wakiacha kurogana ama kuendeana kwa mganga wa kienyeji, mmoja wapo tu akiacha, ndoa hii inavunjika kwa sababu imekamatwa na nguvu fulani za kiroho. Lakini kuna ndoa ambayo mwanamke anaweza akasafiri hata mwezi mzima, mwanaume hajui anaendeleaje na nini. Ikitokea tu kampigia simu ya dharura kwamba huku nyumbani labda kuna kitu fulani ama kitu fulani sikioni, ulikiweka wapi, mazingira kama hayo. Lakini ile habari ya kujua jua kwamba umeamkaje leo na vipi utarudi lini, hapana. Kuna ndoa za namna hiyo. Ndio kilichonisukuma kuanza na swali kwamba wewe uko katika kundi gani. Sasa mimi nimekuja na swali hilo, lakini nimekuja na jibu langu. Yawezekana wewe una jibu lako ambalo unalo hapo. Baada ya kujiuliza maswali hayo ya mwanzo, basi utajijibu kutokana na jibu hili ambalo mimi ninakuja nalo. Namba moja, kwa namna yoyote ile, katika mahusiano watu wasiooneana wivu hakuna mahusiano. Narudia, mtu yeyote asiyemuonea wivu mpenzi wake, huyo hana mapenzi. Kwa sababu mapenzi haya ama mahusiano ama maisha tu ya ndoa ya kuishi mke na mume, siri yake ni kuwa na wivu. Sasa ukikosa wivu, kwa maana ya kwamba mke wako hata akienda kuzini hakuna shida. Mke wako hata kama mara ya kwanza amezaa mtoto nje haina shida. Mara ya pili karudia kosa la namna hiyo haina shida, bora liende, maisha lazima yasonge. Ukiwa katika hali hiyo, ujue uko katika hali mbaya. Na katika mahusiano ukijigundua uko katika hali hiyo, ujue mahusiano hayo yamekufa, kwa maana ya kwamba mnaigiza upendo. Kuna watu ambao wanaigiza mapenzi na si mapenzi, kwa maana ya kwamba kuna mtu anayempenda mtu huyu ila si wewe.
Nazungumza nini hapa? Kuna watu ambao wanaishi mbali mbali. Mwingine labda anafanya kazi Njombe, mwingine anafanya kazi Musoma, ama anafanya kazi Bukoba ama Karagwe huko. Sasa hiyo interval ya huko mbali, namna ya kujua kwamba hawa watu wanapendana ni hata mawasiliano. Watu hawa wanapigiana simu, wanajuliana hali, umeamkaje? Asubuhi angalau mpigiane simu, mchana umeshindaje, vipi unakwenda kulala, hivyo angalau kunakuwa na connection. Muda mwingine watu wanapigiana video call ili waweze kujuliana hali, ili waweze kuonana na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini ukikuta watu hawa wanakata majuma mawili, mtu hajampigia simu, tuzungumze ukweli, watu hao hakuna mapenzi na hakuna ndoa hapo, kwa sababu kuna mwingine ambaye amechukua nafasi yako. Inamaanisha kwamba kuna mwingine ambaye amechukua nafasi yako, kwa sababu usipopigiwa simu kuna mtu anapigiwa simu. Sasa simaanishi kwamba lazima awe mpenzi ama namna gani, yawezekana akawa mama, akawa dada, akawa kaka. Kuna mtu ambaye amechukua nafasi yako, kwa sababu katika mawasiliano ya simu kuna namba ambayo iko kwa maana kwamba ukiscroll zile calls utakuta kuna watu ambao wako karibu karibu, kwa maana kwamba juzi alipigiwa, jana amepigiwa, leo amepigiwa, saa 1 amepigiwa, saa 7 amepigiwa, 12 jioni amepigiwa, mtu huyu anakwenda kulala amempigia simu. Sasa kile ninachokizungumza kwamba kama haupo kwenye mawasiliano ya mpenzi wako ama mke wako, haupo na moyoni mwake, na kama haupo moyoni mwake, hata akilini mwake haumo, na kama haupo akilini mwake, hata katika ndoa hiyo haupo, isipokuwa wewe ni msindikizaji. Yawezekana wewe ni mmoja ama mhanga wa hiki ninachokizungumza. Wito wangu, rudisha mawasiliano. Ikibidi uwe mchokozi kidogo, unapiga simu unakuta inatumika, unapiga tena unakuta inatumika, unapiga tena unakuta inatumika. Uliza swali, huyo ambaye umempa nafasi ya mawasiliano ya muda mrefu ni nani? Ni maswali ya kiipuzi ya kudeshi, lakini muda mwingine yanakuwa na mantiki fulani. Uwe katika mawasiliano ya huyo mwenzi wako, akukumbuke kukupigia, hata kama ni kujipendekeza. Akitoka kiwango cha kujipendekeza atafika kiwango cha kukupenda. Mapenzi haya huwa tunaanzia viwango vya kujipendekeza. Unaanza kujipendekeza, kujilazimisha, inafika sehemu inakuwa sehemu ya maisha na mnapendana mazima. Sasa yawezekana niliyozungumza si mazuri sana kwako, lakini yakujenge kwamba mtu asiyekupa kipaumbele cha mawasiliano katika maisha haya ya wawili, ujue hata moyoni haumo, na kama moyoni haumo na akilini haumo, na kama akilini haumo, hata hiyo ndoa imekufa. Hata kama umependeza namna gani na mnabebishana namna gani mnapokutana, ujue kwamba hapo ndoa haipo. Changamka kidogo. Mawasiliano ni sehemu ya kujua uhai wa ndoa. Mnapigiana simu, mnataniana, asilimia ama niulize swali, 90% ya salio lako linaishia kwa nani katika kumpigia simu? Sasa huyo unayempigia simu nyingi ndo yuko moyoni mwako na si mke ama mme wako, kwa sababu huyo ndo umemfungulia moyo na unazungumza naye muda mrefu, na mtu unayezungumza naye muda mrefu huyo ana nafasi kubwa moyoni kuliko ambaye unaishi naye nyumba moja, lakini mawasiliano ni mara moja kwa juma. Upo. Mimi ni Mtia Moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Marlesa. Uwe na siku njema wakati unatafakari haya. Mungu akupe uzima na uhai. Asante na kwa heri.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.